Yes, kupitia E News ya EastAfricaTV, it's time for your favorite segment and I'm talking about CHECHE.
You.
Leo kwenye Cheche bana, tuko na meneja Maneno, na meneja Maneno alitoa kauli kuwa akiwa miongoni mwa wale watu ambao alianza kumsimamia Rich Mavoko kwenye muziki wake toka anaanza, anasema kwamba hadhani kwamba Mavoko amerudi na kuwa yule Mavoko wa zamani na kama ataweza kudominate kama zamani.
Mhm. Yeah. Mhm.
Amemtaka Mavoko atulie kwanza, atulize kichwa chake ili aweze kurudi kama alivyokuwa the best Mavoko tunayemkumbuka miaka hiyo.
Yeah.
Well, kauli hiyo kutoka kwa meneja Maneno imeingia mtaani na leo kupitia Cheche watu wamezungumzia, wanamkubali Mavoko kama alivyo au wanataka yule Mavoko wa zamani.
Alichokiongea sio sawa, kwa sababu mziki pia unaenda na kipindi. Kwa hiyo hizi ngoma alizotoa Mavoko sasa hivi mimi naona tu ziko vizuri, kwa sababu mziki pia una kipindi. Kwa hiyo kuna kipindi pia zitafika ataiti kama kawaida, yani yuko fresh yani.
Labda tuseme tu kwa sasa hivi jinsi mziki ulivyobadilika na nini, na ndio maana imetokea anaongea maneno hayo, lakini Rich Mavoko katika uimbaji bado yuko vizuri na ngoma kibao anazifanya na zinatoka na zinaeleweka na watu wanazielewa tu vizuri.
Labda kuna vitu vidogo tu ambavyo akirekebisha anaweza kurudi tena kwenye game, naweza akafanya vizuri kama ilivyokuwa mwanzo. Ni msanii ambaye mwenye uwezo, anaimba, ana sauti. So anaweza hata kuchange sometimes akiwa anafanya mziki wake akaimba tofauti. Ni msanii mkubwa, ni msanii ambaye anaweza kufanya kitu chochote ambaye
Hiki tu ni kipindi ambacho kwa sababu mziki pia na wenyewe una msimu. Kwa hiyo mimi nadhani hiki kipindi ni kipindi ambacho ni kigumu, ila ngoma zake zinaiti tu fresh yani, yuko poa yani.
kuna some mistake labda zinazotokea kidogo tu ndo ambazo zinamfanya kwenye game kama ameyumba, lakini ni msanii ambaye ana uwezo mkubwa sana.